Alitoa unabii kwa kupitia jina la mtoto, lakini by the time anatoa alisema Kelvin, na mimi na mtoto anaitwa Kelvin.
Ndiyo. Ndiyo. Jina gani alisema? Na wewe una mtoto anaitwa Kevin. Ndiyo, ulitoka mbele?
Toka mbele, lakini sikutoka, alitoka mama mwingine.
Ndiyo.
Alivyoongea tena Kennedy, huyu mama ana Kelvin na ana Kennedy na ana sports.
Wow. Na wewe una mtoto anaitwa Kennedy.
Kuna mama uko hapo na watoto wawili.
It's a boy. There is a woman here with two
Such.
Wote wana herufi KK.
children. They start with the letter K.
KK. KK. KK.
A woman with two children.
Kelvin. Kelvin. Mama uko hapa, ninaona una watoto wa kiume.
There is a woman here. I'm seeing you with children,
Mmoja anaitwa Kelvin. Come here.
Oh, such man of God.
two sons. One of them is called Kelvin.
Prophesy.
Oh. Mwanao ni Kevin. Ni mtoto wangapi? Wa kwanza. No. Huyu nimemuona ni kama ana spot hapa. Spot hapa. Kelvin, Kenny. Watoto Kelvin na Kenny. Who is she? Yes.
Oh my God.
Ana spot.
Ana spot hii hapa.
Yes.
Ongeza makofi kwa Yesu.
Yes.
Pigie Bwana Yesu makofi. Unaweza ukaelewa. Prophet ameona hajatoka, hajampata yule ambaye alimtaka, akamtaja mtoto wa pili. Akaona bado, akaenda zaidi, akasema huyu mtu ana kispoti hapa. Na wangapi mnakumbuka? Je, anacho ana? Anacho ana? Basi oloka hapo, amini. Naam.
Kwa kweli nilimtukuza Mungu, nilimshangaa Mungu. Kwanza I was shocked.
Ukatoka mbele. Yes.
Sikuelewa, nikasema hakika huyu ni nabii wa Mungu.
Amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Akasemaje tena hapo? Nini akatoa unabii wote mwingine?
Alitoa unabii kwamba biashara ninayoifanya, kwanza aliona nyota haipo inatumika, and then kitu biashara ninayoifanya mikononi sishiki.
Ndio. Ndio. Unafanya biashara gani?
Na biashara yenyewe ilikuwa ni magari.
Magari. Na prophet alihitaja biashara ya magari.
Yeah. Yeah, alisema biashara ya magari na nafanya biashara ya magari.
Money.
Nani anafanya kazi ya magari rafiki yangu? Unafanya kazi ya magari?
Who does importation?
Can I prophesy?
Prophesy! Prophesy, Master.
Unafanya kazi ya kuuza magari.
So you're buying and selling cars.
Lakini check. Kuna jamaa mmoja tajiri, bonge ya tajiri mahali fulani hivi, mwanaume.
There is one man, very rich.
Then anateseka. Lakini tunapoongea hivi there's nothing to show off.
He's using your star. And he's very rich
Unaweza
Saidie Baba.
and you're here suffering.
ukapendeza lakini sioni kitu kwenye mikono yako.
I'm not seeing anything in your hands.
Msaidie.
Mungu anasema anakwenda kubadilisha historia ya maisha yako.
God is going to restore the history of your life.
Mungu anakwenda kufanya jambo jipya kwenye maisha ya mama.
God is going to give.
Wow.
Yeah.
Toka hapo baada ya unabii kuna chochote kimetokea au kimefanyika?
Yeah, jana wamenipigia kutoka South Africa.
Wow. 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 Mpigie Bwana Yesu makofi. Walikuwa hawajakutafuta kwa muda gani?
Walikuwa wametulia muda mrefu.
Muda mrefu.
Tulikuwa tuwasiliani, lakini since jana baada ya unabii ulikuwa juzi, lakini jana wakanitafuta.
Baada ya unabii. Wow, milango yako imefunguka. Mpigie Bwana Yesu makofi kwa ajili ya ushuhuda huo. Asante. Asante mtumishi kwa ajili ya muda. Tumalizie na dada hapo wa mwisho.